Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo ni kwa mara nyingine tena tunapata mambo makubwa kabisa ambayo yamethibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, mambo ya kuweza kujua njozi zetu na fasiri zake kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitakufikishia njozi ya kusoma. Njozi ya kusoma, mtu unapolala ukaota unasoma kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, mashallah barakallah, utapata kuona mazuri yanayojiri ndani yake. Na kabla sijakufikishia hii, kwanza nikwambie channel yetu hii nzuri kabisa, hapo kwenye kioo chako kuna maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe. Basi jitahidi ni kuombe kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala uyabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze kengele hiyo, na hapo utakuwa umejihakikishia katika channel yetu hii nzuri kabisa kuendelea kupata mambo yaliyokuwa mazuri, mambo yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mambo ambayo aliyaeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, katika hili la njozi ya kuota kusoma, na kabla sijakuelezea nini maana yake, kwanza tuanze na maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoelezea njozi na namna gani njozi zilivyopata ithibati katika kitabu chake Subhanahu wa Subhana. Allah Tabaraka wa Taala anasema katika Suratul Safat biidhnillahi Subhanahu wa Taala, nipende kuisoma kwenu ninyi katika aya ya 102. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in shaa Allahu minas sabirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala anasema kwa maneno ambayo yalisemwa pia na Mtume Ibrahimu alayhi salam, na Allah kwa mapenzi yake makubwa kwetu sisi ummati Muhammad anamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi ummati wake tupate kunyambua jambo katika maneno yake Allah subhana wa subhana. Anasema: ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, kwamba mimi nimeona katika njozi yangu kwamba ninakuchinja. Fandhuri madha tara, embu fikiria basi mwanangu, unaonaje? Mtoto naye akaweza kumjibu baba yake akasema, ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu fanya unavyoweza kuamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwa hakika utanikuta mimi nikiwa nasubiria hicho ulichoamrishwa. Mimi ni miongoni mwenye kufanya subira. Haya ni maneno yake Mtume Ibrahim na mwanaye Ismail. Lakini pia katika kuthibitisha njozi katika kitabu chake La ilaha illa Allah, angalia katika Suratul Yusuf aya ya 4, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema: ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema, e baba yangu, Mimi nimelala nikapata kuona usingizini mwezi na jua vikinisujudia. Aliposema maneno haya Mtume Yusufu alayhi salam kumwambia mzazi wake mzee Yaqub, mzee Yaqubu naye akasema, akamjibu kumwambia mwanaye, kwa sababu tayari mzee yule ana ilmu za njozi, ana ilmu kubwa na hekima kubwa sana aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Mzee yule mzee Yaqubu akasema, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Mzee Yakubu anamwambia mwanaye, e mwanangu, njozi hiyo usiwasimulie ndugu zako, kwa sababu utakapowasimulia nduguzo watakufanyia kaidan, vitimbi vya aina mbalimbali, kwa sababu njozi yako ina bishara njema ya kuwa na mafanikio makubwa katika ulimwengu huu. Njozi yako ni njozi ambayo inathibitisha cheo chako na ukubwa wako katika maisha yako ya hapa duniani mpaka unakuja kukutana na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo njozi hii usiwahadithi ndugu zako. Kwa nini? Ndugu zako watakuja kukufanyia vitimbi vya aina mbalimbali, manake wataingia hasadi, wataingia hasadi. Na hapa pia tunapata kuona wapo wengi sana wanahasidika kwa mambo mazuri waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Wapo wengi sana ambao wanahasidika kwa kuweza kuwafanyia wenzao mabaya kwa yale ambayo waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Na hasadi ni mbaya sana ndugu zanguni, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atulinde. Angalia hata watoto wa Nabii Adam alayhi salam. Mmoja akasema mimi nitakuua wewe. Na mwingine akasema wewe ukininyoshea mkono kunidhuru mimi, basi mimi sitonyosha mkono wangu kukudhuru wewe. Na wewe ishi katika maisha ya namna hiyo. Mwenzio akikunyoshea mkono kwa ajili ya kudhuru, basi wewe usimnyoshee mkono, mwache tu akunyoshee mkono, akufanyie yote anakufanyia, wewe usiweze kumnyoshea mkono, kwa sababu hii ni nusura yako kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo mzee Yakubu anasema usiwahadithi ndugu zako njozi yako hii, kwa sababu watakufanyia vitimbi vya aina mbalimbali. Na hivyo vitimbi vinatokana na nini? Hiyo mioyo ambayo yenye chuki, yenye hasadi, yenye vijicho, ambayo inapelekea mpaka wewe uje ufanyiwe mabaya na nduguzo, rafiki, jamaa na wengineo, kwa sababu ya kile kizuri ambacho ulichonacho. Ukiona watu wanakufanyia hasadi, wanakufanyia nini, wanakuharibia yale mazuri ulionayo, ni kwa sababu hawakuharibii tu eti kwa sababu una mabaya ulionayo, bali wanakuharibia kwa sababu unayo mazuri. Ndio maana mazuri yanawaumiza. Sasa we mwanangu, usije kuwahadithi ndugu zako kwa sababu watakuja kukuharibia mazuri yako uliyokuwa nayo. Kwa nini? Anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu sheitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na uadui wa kishetani, atulinde na uadui unaanzia na sheitani kutupandikiza chuki, hasadi na mambo mengine, ambapo kama kapewa mja kapewa tu, hata kama ukamnyoshea mkono yeye hawezi kuyaondosha kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hajaridhika na hilo. Kwa hiyo na mzee Yakubu akamwambia mwanaye, usiwahadithi ndugu zako njozi yako hiyo. Na inshallah na wewe pia mazuri yako mazuri ambayo unayapata, jitahidi kwa huruma yake Allah Tabaraka wa Taala, usiyahadithi hovyo hovyo, bali mtafute mtu ambaye ana taaluma nzuri ya fani hii ya njozi, ili aweze kukufasiria na kukupa mwelekeo namna gani ya kufanya hadi kufikia kheri yako kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amezielezea njozi, anasema ar-ru'ya thalatha, farru'ya bushra min Allahi ta'ala, wa ru'ya min ash-shaytan, wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Hizi ni njozi Mojawapo aina za njozi, migawanyiko yake mitatu au aina tatu za njozi hizi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kuzieleza. Inshallah kwa huruma yake subhanahu wa subhana, leo tena nitakuja kuelezea njozi ya kusoma, nini maana yake kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, na kama nawe unapata njozi hii basi inshallah iwe ni kheri kwako wewe na Mwenyezi Mungu akuongoze katika mafanikio yaliyokuwa mazuri ndani yake. Lakini kama itakuwa inakubashiria mabaya, basi inshallah Mwenyezi Mungu akulinde kwa kadari yake ambayo alikadiria ikufike. Basi kwa kadari hiyo hiyo tumuombe Allah subhanahu wa subhana akuepushe nayo kwa uwezo wake Rabbul Alamin. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nipende kusema kwamba leo tunakuja na njozi ya kusoma. Tunasema kusoma kisomo chochote katika usingizi, kusoma kisomo chochote katika usingizi wako. Mathalani ukaota unasoma Qur'ani, au ukaota unasoma Biblia, au ukaota unasoma gazeti, au ukawa unasoma au unasoma masomo yako ya kujifundisha mashuleni huko na kadhalika. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema utapata utukufu, utapata cheo. Ndiyo maana ya njozi hiyo kwa mtiririko wa namna hiyo. Lakini pia njozi nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamakallah, tunasema mtu atakapoota atakapolala kisha akaota kuwa anasoma Qur'ani au anasoma Biblia au anasoma gazeti au anasoma ubaoni katika yaliyoandikwa katika ubao, au pia akawa anasoma chochote kile ambacho kinachosomwa, lakini ikawa muotaji mwenyewe ni mtu wa kupenda maasi, anapenda maasi sana, lakini ukaja kuiota njozi kama hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo bihurmatillah tabaraka wa taala. Tunasema huo ni ukumbusho kuwarejea kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Hakika yeye yupo tayari kukusamehe maasi yako yote unayoyafanya. Kwa hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu anakukumbusha katika njozi namna hiyo, ili uweze kurejea kwake na kuweza kuacha mabaya ambayo unayafanya, na hatimaye uje kuwa ni mja mwema mbele yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ama nukta ya tatu tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Qur'ani au anasoma Biblia au anasoma gazeti au anasoma masomo yake aliyoyasoma katika darsa, mashule, vyuo na kadhalika, na mwenyewe huyo muotaji wa njozi akawa ni maskini sana, rofa kabisa yani, na akapata njozi hiyo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utajiri unakuja vizuri kabisa kwako wewe, utatajirishwa na Allah tabaraka wa taala ili kuweza kufikia utajiri huo kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala inshallah. Kwa hiyo hiyo ni bishara njema yako wewe unapata bishara hiyo. Lakini pia tunasema nukta ya nne ya mtu kuota unasoma. Mtu atakapolala kisha akaota anasoma Qur'ani, anasoma Biblia, anasoma gazeti, anasoma yaliyoko katika ubao, anasoma masomo yoyote yale yaliyoandikwa kisha akawa akiyasoma katika njozi yake, basi na muotaji mwenyewe akawa ana madeni mengi sana anadaiwa na watu ambao wanamsumbua katika maisha yake, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba madeni yako yatalipwa kwa njia usiyoitegemea. Madeni yako yatalipwa kwa njia ambayo usiyoitegemea bihurmatillahi tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, ama nukta ya tano ya kuota unasoma, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma kitabu, kitabu chake siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama watu watapewa vitabu vyao. Anasema Allah tabaraka wa taala, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qara'u kitabiya. Ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake siku ya Kiyama kwa mkono wake wa kulia, basi atapiga makelele kutaka kuwaita watu waje washuhudie mazuri yaliyomo katika kile kitabu. Na wengine watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kushoto watasema walam adri ma hisabia, halaka an sultania, na mengineo watakuwa akilalamika namna hiyo. Kwa hiyo mtu ukaota kwamba upo siku ya Kiyama na umepewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, basi tunasema njozi hiyo inakufahamisha haya yafuatayo, kwamba Inakujulisha utajiri baada ya kuwa maskini, na utapata kila ulichokuwa ukitamani, na utakuwa na amani pale ulipokuwa ukipahofia. Hiyo ndiyo tafsiri yake kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini nukta ya sita tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma kitabu chake, hali ya kuwa anaharibu usomaji wenyewe wa kusoma hicho kitabu chenyewe, na kinachosomwa kinaelezea mambo mabaya mabaya, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapatwa na matatizo makubwa sana, shida kubwa sana na dhiki kubwa sana. Mwenyezi Mungu akulinde kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ama nukta ya saba ya njozi hii tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma ukurasa wa kwanza kabisa katika kitabu, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utarithi mirathi, utarithi mirathi. Lakini pia tunasema nukta ya nane ya njozi ya kuota unasoma, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma ukurasa wa mwisho wa kitabu alichokuwa nacho, basi njozi inamjulisha ya kwamba utakuwa ni mtu wa dini sana kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya tisa ambayo ninaweza kuhitimisha kwa siku ya leo katika njozi yetu hii ya kuota unasoma, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma kitabu lakini hajui ni ukurasa upi anausoma, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utapata utawala, utapata utawala. Ndugu zanguni, njozi hii imekaa ndani yake kuna mabaya, lakini pia ndani yake kuna mambo mazuri ambayo anaelekezwa mwanadamu kwa yule ambaye atakayebahatika kuiona au kuipata njozi hii. Ndugu yangu, kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala, mimi nipende kusema kwamba njozi yako ni mali yako, njozi yako ni biashara yako, njozi yako ni maisha yako, njozi yako ni kheri yako. Lakini pia njozi yako inaweza ikawa inaelezea mabaya ambayo yanaweza kuja kukupata, na unaletewa nidhari hizi na bishara hizi ili uweze kuchukua hatua mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, nimalizie kwa maneno yake, anasema, anaeleza katika kitabu hiki kikubwa kabisa, kitabu hiki kinaitwa Al-Ahlam au Al-Jami'u litafsiri Al-Ahlami wa Ta'tiri Al-Anami. Kitabu hiki ambacho kuna wanachuoni wakubwa hum akina Ibn Sirin, An-Nablasi, wote wamo ndani humu wakifasiri njozi hizo, na mimi napitia kunukuu yale yaliyoelezwa na wanachuoni wakubwa kama hao na kukuletea katika lugha yetu ya Kiswahili, ili kwa wale watu ambao wasioelewa kwa upande wa lugha hiyo basi waelewe kwa lugha yetu fasaha ya Kiswahili kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Namalizia kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ar-ru'ya min Allah wal hulumu min ash-shaytani, kwamba njozi iliyokuwa nzuri kabisa inatoka kwake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na njozi ilikuwa mbaya inatoka kwa sheitani alayhi laana. Utazijuaje? Utawezaje kuzitofautisha? Kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Basi endelea hapa hapa kwenye channel yetu hii, hapo chini, wakati ukitazama hii video, hapo chini kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi, kisha itakujia alama ya kengele pale ulipogonga, kisha utaweza kugonga tena mara moja. Utakuwa umejihakikishia kwamba wewe kila siku utakuwa unaendelea kupata mazuri yanayoendelea kujiri katika online yetu hii kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Nipende kukuaga, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.